You are watching BMMTV, full of entertainment. Asante sana mpenzi mtazamaji wa BMMTV. Nashukuru sana kwa wale ambaye msubscribe. Nashukuru sana kwa wale ambaye mnashare hii content, mnashare hizi video. Asanteni sana, na wale ambaye mna drop comments zenu, nashukuru sana. Leo tuko na msanii ndani ya nyumba kama kawaida, na tunaenda kupiga story na msanii hapa, na pia mengi sana ambayo tunahitaji utusaidie kwa mpenzi mtazamaji. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. BMMTV inapatikana Busia County, mahali ambapo tulipo. Safi sana. Kama kawaida, naitwa Ben M Teule, mlezi wa wasanii kama kawa kama dawa. Safi sana. Nataka msanii ajiintroduce mwenyewe, seme majina yake na anatokea wapi na nini inamfanya leo kuja katika studio zetu, ili tupige story na yeye moja kwa moja hapa hapa ndani ya BMMTV. Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Jitambulishe kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa mara ya kwanza, wanataka kujua we ni nani.
Mi kwa majina naitwa Shaddy Maa, mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimeokoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniondoa kwa hiyo bondage yenye nilikuwa hapo kitambo. Mi kukuja kwa hizi studio ni kwa shinikizo fulani ambao nashukuru Mwenyezi Mungu sana kuniwezesha kukutana na BM Mteule ambaye ameniwezesha kufika hapa.
Ndio. Safi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Na lengo langu la kufika hapa ni kuhamasisha vijana wenzangu na hata na wazee ambao bado hawamjui Mwenyezi Mungu wafanye haraka iwezekanavyo. Sababu sahii maisha sahii ni fupi sana, na ukikufa kama hujajua Mwenyezi Mungu, hiyo ni makosa sana, sababu kuna vitu tutachambua baadaye ambayo itakufanya we mwenyewe ufeel ya kwamba wakati unakufa utaenda wapi, ni left ama right, na hizo vitu ni true.
Okay. Yes.
Si story tu ati tanakali za sauti ama hekaya za Bunwasi venye mnasikiaga kwa ma storylines. Biblia inasema ukweli na Mungu yupo, na mipango ambazo Mwenyezi Mungu ako nazo ni hivyo kwa wewe mwenyewe mwenye utamkubali kwa imani. Unaona, na wakati unakufa, kufa ukijua ya kwamba uko ndani ya Kristo Yesu.
Ndio.
Wakati unaaga, hiyo ni mwili tu imetoka, lakini ukikufa kama uko ndani ya Yesu Kristo, kuna uzima baadaye. Ukikufa kama hauko ndani ya Yesu Kristo, kuna mashaka ambayo utapitia, we hautawahi onekana tena. Wacha nitumie hiyo layman's language, hautawahi onekana sababu utapitia majuto na majuto na majuto, na hiyo ni reality yenye watu wengi wataki kutambua, sababu shetani amewafunika.
Ukweli. Ukweli.
Lakini presenter akinipatia nafasi nita explain wakati watu wanakufa wanaenda wapi wapi wapi, hivyo hivyo. Wale wenye wanakufa wakipitia kama wanamtambua Yesu Kristo wanaenda wapi, na wale wenye wanakufa wasipomtambua Yesu Kristo wanaenda wapi.
Yes.
Nita explain.
Okay.
Asante.
Safi sana, tuko na Shaddy Maa ambaye ni msanii wa Injili kutoka kaunti yetu ya Busia, nchi yetu hii ya Kenya. Kumbuka pia hapa Busia tuko jirani na nchi ya Uganda.
Uganda.
So yeye ni msanii wa international.
Yeah.
Akivuka Uganda kwa nchi nyingine, akikuja Kenya amerudi nyumbani.
Kabisa.
Safi sana. Tueleze safari yako ya usanii.
Safari ya usanii nimeanza nikiwa primary, wakati zile miziki za kidunia zile za kina Shabaranks, hizo madancehall za kina Shabaranks zikipiga, tulikuanga tunapenda kupiga desk wakati walimu wajaingia classroom.
Yes, zikitesa. Yes.
Tulikuanga tunapenda, nilikuwa na timu yangu hapo. Sasa tulikuanga tunapenda timu yangu inapiga desk beat, kutafuta beat alafu mimi natema.
Unaona tama mistari.
Nilikuanga na majamaa zangu hapo, wengine wananisaidia kutema mistari. So nimeendelea tu hivyo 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 hivyo. Tulikuanga wakati nilikuwa primary sikuwa najua kuandika mistari.
So nilikuwanga tu na rap vitu zenye zimeniingilia hivyo hivyo tu, bora imefika, bora na flow na beat hivyo hivyo venye majenzi siku hizi wanafanya, bora tu imeflow na beat hivyo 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 hivyo.
Bora imefika. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kufika high school ndo nikaanza kupata sense kwa akili polepole, ndo nikaanza kutunga vitu za zina make sense.
Mm.
Wakati ule nilikuwa naimba nyimbo za kidunia na hizi maklabu nini nimeingia,
Ndio. Mhm. Mm. Ukipika huwa kabisa.
nikipiga hizo mashow nini nini, lakini sasa wakati ilifika nikaona hii klabu inipeleki mahali, sababu nikitoka huko lazima nitoke na msichana, na nikitoka huko lazima nitoke nimelewa.
Mhm. Mm. Nipeleke mahali. Mhm. Mm. Mhm.
Nikaona hapa hakuna penye inanipeleka, nikaamua wacha sasa nijaribu gospel.
Mhm. Mm.
Chenye kilifanya nikatoka, exactly chenye kilifanya nikatoka kwa hizo kupiga nyimbo za klabu hizo za kidunia hizo, kuna DJ fulani alinidisappoint sana.
Mhm. Za kidunia. Mm. Ihe, vipi?
Na huyo DJ hiyo siku Nyota Ndogo alikuwa anakuja kuperform.
Mm.
Na Nyota Ndogo akanipatia microphone.
Mhm.
Tukaanza kuimba na Nyota Ndogo hiyo ngoma yake hiyo ya yenye alipiga na Nonini.
Mm. Mm.
Tukaanza kuimba na Nyota Ndogo. Kumbe haikufurahisha huyo DJ.
Mhm.
Huyo DJ akanichuja hapo.
Akasikia wivu.
Akasikia wivu. Akanichuja hapo.
Eh?
Sasa kunichuja hapo na mimi nikakuwa disappointed.
Mm.
Tena nikasema sasa stories za klabu sitaki, sababu nilikuanga nikienda klabu Jumapili niko kanisani, na nikienda kanisani nikiimba nyimbo za kanisa, wale wananipokea vizuri, wananipatia tips nini nini, yani wananipongeza kwa njia moja au nyingine.
Mm. Mhm. Yes.
Lakini nikikuja kwa klabu ni ma disappointment tu.
Mm. Zinakuandama.
However much najaribu kuperform bado tu ni ma disappointment.
Mm. Mhm.
Nikaona labda Mungu hataki nikae hapa.
Yes.
Nikasema wacha nitoke nirudi huko.
Mhm.
Na ndo venye nimerudi nimekwama mpaka wa leo, na watu wanani appreciate sana.
Mm. Maybe kwa wale ambao hawajajua ngoma zako, tueleze ngoma ngapi ambazo umepiga sofa.
So far ngoma za injili ama ngoma za Mwenyezi kumtukuza Mwenyezi Mungu, so far nimepiga ngoma kama mbili hivi na bado sijatolea video.
Mm. Mhm. Yes.
Kuna moja inajiita Hatutaki Mashetani.
Mhm.
Na kuna nyingine inajiita okay, Hatutaki Mashetani, hiyo nilipiganga nyuma kidogo.
Mm.
Lakini sasa wakati nilirudi sasa nika backslide kwanza.
Mhm.
Wakati nilipiga Hatutaki Mashetani nilikuja tena nika backslide.
Yes.
Sasa hiyo sitaki niiweke kwa orodha.
Mm.
Sababu kuna wanawake walikuwa wanatingisha viuno kwa hiyo ngoma na nikapata ukashifu mno.
Uh-huh.
Sasa nikaachana na hiyo ngoma.
Yes.
Nikakuja sasa kwa ngoma nyingine sasa yenye nilireform, Mwenyezi Mungu alinireform.
Mm.
Nikapiga ngoma nyingine yenye inaitwa Ebeneza.
Ebeneza sasa.
Umbali penye Mungu amenitoa.
Mm.
Nimefanya sarakasi mingi nini vituko mingi, lakini bado Mungu amenishikilia.
Mhm. Yes.
Nikapiga Ebeneza, nikapiga ingine Sirogeki.
Mhm.
Sirogeki, chenye kilifanya nipige hiyo ngoma Sirogeki, kuna vitu mwanadamu unaweza fanya kwa maisha, na vitu ambavyo unafanya kwa maisha labda si kupenda kwako, ni msukumo, na hiyo msukumo unashangaa inatoka wapi?
Mm. Ukweli. Mhm. Mm.
Hiyo msukumo labda inaweza toka kwa evil spirits, na evil spirits hizo ndio zenye washirikina na watu wengine wenye wapendi Mwenyezi Mungu wanaweza tumia.
Mhm. Mm. Yes.
Sisi kwa lugha yetu tunaitanga wamekuroga.
Mm.
Sasa ndo maana nikasema hii vitu yenye nafanya na iendi, inafanya na iendi through, hii inakaaje?
Mm. Mm.
By then nikakuja nikapiga magoti nikalilia Mwenyezi Mungu, akanisamea kweli. Nikafeel kwa roho yangu Mwenyezi Mungu amenisamea, sababu nilipata peace kwa roho yangu.
Mm.
Nikajua hapo Mwenyezi Mungu amenisamea, na ndio maana nikatoa hiyo ngoma Sirogeki, cause sasa vitu zenye nilikuwa nafanya zilikuwa zinaenda through.
Mhm. Yes.
Nikajua hapa ni mkono wa Mwenyezi Mungu umeniguza.
Mm.
Ndio maana nikasema siwezi rogeka. Niliimba hiyo ngoma na kiburi sana, sababu nilijua backup yangu ni God pekee.
Mm. Pekee.
Sasa nikaimba hiyo ngoma na kiburi zaidi, sababu nilijua mwenye ananitetea na mwenye amenisimamia ni Mwenyezi Mungu, na ule atingiziki.
Mhm.
Ndio maana nikaambia au mapepo na vitu vituko zingine hizo za ushara za ukarakasi sijui vitu gani, nikawaambia sasa siwezi rogeka.
Mm. Mhm. Okay. Na so far hizo nyimbo zako mbili zimepokelewaje?
Zimepokelewa vizuri.
Mhm.
Kwa mfano kama hiyo Sirogeki ilichukuliwa vizuri sana na ikabamba watu, hata watu wameniuliza bwana video, sasa tunataka video, toa video, toa video hii ngoma.
Yes. Aha. Nishuke. Mhm.
Nikasema nitatoa video.
Yes.
Ghafla ghafla hivi tena nikasukuma hiyo Ebeneza.
Mhm.
Sasa Ebeneza tena watu wanauliza, jamani bwana, si utoe video, toa video, sababu unatupiga ma message hapa na video hatuoni, tunataka sasa tukuone we mwenyewe.
Kwa kweli. Mm. Mhm.
Kuna ngoma ingine sasa third, ngoma ya tatu yenye sasa inatoka next month.
Mm.
Hii mwezi wa 5 hii. Hii sasa nimepromise mafans inatoka na video.
Hakuna mchezo.
Hiyo sasa inajiita Farao, Farao Mkorofi.
Mhm. Yes.
Sasa ni storyline venye Musa alitoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani.
Mm.
Hiyo ni storyline yote.
Mhm. Yes.
Na hiyo inakuja sasa na video kulingana na public demand ya mafans, wanataka video wanione live, na wa promise mtaniona sasa.
Mhm. Mhm. Ile mambo mbaya. Mhm. Safi sana. Tukitoka hapo, tangu umeingia, umeamua sasa unaingia studio rasmi, kuna vile umealikwa kupiga zile ma event makanisani, umealikwa kwa ma crusade, kitu kama hiyo?
Ya kuna crusade moja na ni kanisa moja kubwa sana huko Eldoret.
Mm. Mhm.
Imenialika na hata wamesema hiyo ni privilege tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes. Mm.
Hata wamesema ya kwamba mimi ndo nitakuwa guest artist, kitu yenye jai ni hapenia.
Guest artist yani mwimbaji. Mhm.
Nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na kuna mabishop kutoka Nigeria, kutoka wapi, kutoka Cameroon wanakuja kwa hiyo kanisa.
Mm. Mhm.
Ni kanisa moja kubwa sana.
Ndio. Mhm.
Na huyo bishop ye mwenyewe, okay, kuna mali tulikutana naye na tukaongea, tukabadilishana namba za simu, hata WhatsApp huwa tunaongea naye, na vitu zangu sana sana huwa nafuatilia.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
So hizi ngoma mbili, hizi audio zilimfurahisha sana, na akasema sasa wewe ndio utakuwa guest artist na tutalika wasanii wengine wenye wamebobea Kenya mzima.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa sijui ni wasanii wa gani, hakuniambia, lakini alisema wewe kwanza, wewe ndio utakuwa guest artist.
Eh. Mhm. Msanii chipukizi anapewa kipao mbele, yeye ndiye anaenda kusimamia wale wengine masuperstar.
Yeah,
Yeah. Ni Mungu kweli anatenda kazi yake.
kabisa.
Aha. Na wewe umechukulia aje kwanza wewe kirasmi?
Hiyo ni si kazi rahisi.
Mhm.
Nimechukulia kama ni privilege moja kubwa sana, na nimeheshimu Mwenyezi Mungu zaidi, sababu ni yeye ndiye amefanya hiyo, ni yeye ndiye amepitia kwa huyo bishop kunialika na akasema wewe ndio utakuwa guest artist.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Aha. Mm.
Unaona, si kazi rahisi.
Kabisa. Mm.
Haikuwa uwezo wa huyo bishop ama uwezo wangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Aha.
So mi narudishia tu Mungu shukurani tena zaidi, na naomba sana afanikishe ikuwe hivyo, ndio tukutane na hao wasanii wakubwa waone pia chenye nimebeba.
Mhm. Mm. Mhm. Huko. So tueleze, unaenda kuipiga live band au unataka kuipiga ile mbinu za kisasa?
Mimi niko tu sawa.
Mhm.
Wakinipatia madrum set hapo, waanze kupiga beat hivyo, tutaanguka tu nayo, lakini hatutaanguka tufike chini, sababu Mungu atakuwa ametushikilia.
Mm. Mhm. Yes. Unasema utaua.
Nitaua.
Aha.
Kawaida yangu mimi nauanga.
Mm.
Si siri.
Mhm.
Na si ati najisifu.
Mm.
Kipaji yenye Mungu amenipatia, mimi nauanga show.
Mhm.
Hakuna mchezo hapo na hakuna kubahatisha.
Hakuna kubahatisha. Mimi nauanga show. Unaona?
Je, kwa wale wasanii ambao wanakutazama na ni upcomings, wanakuona kwa sasa wanasema hata mimi nataka nifike hapo. Je, ni nini ambacho unaweza waeleza?
Watie bidii. Na si bidii tu peke yake. Bidii siku hizi hata isaidii.
Yes.
Maombi.
Maombi.
Na imani na kujituma. Na kitu kidogo yenye unapata hiyo. Jaribu kukula kidogo, na kama uko na talanta, invest pia. Invest tu. Sababu ukisema ati unataka sijui mapromota watoke wapi wakuja wakusaidie. Hao mapromota wanatakanga vitu zenye zimeiva.
Ziko ready.
Vitu zenye ziko ready ndio wana chip in kidogo.
Yani Wanakuja sasa kuvuna maalum.
Wanakuja kuvuna. Lakini hakuna promoter atakuja akusaidia akutoe scratches. Hii hakuna hiyo, sahau kama msanii chipukizi.
Yes.
We jitume kidogo yenye unapata, enda record ngoma yako, jitume, tafuta shooting, piga video yako. Venye mimi niko najituma hivi, ndo venye nimepata kwa ka chance kwa kwenda kuperform Eldoret. Na si ati nika chance tu nakaita hivyo sababu si kama wanadamu tunadharaungu vitu, lakini Mungu ana appreciate hizo vitu ndogo ndogo.
Yes.
Ndio maana hata Yesu Kristo alizaliwa wapi? Alizaliwa kwa hori la ng'ombe. Unaona, Mungu ana appreciating vitu ndogo ndogo.
Mahali pachafu.
Mali pachafu, vitu zenye hazieleweki hizo ndio Mungu anaingilianga ndani anaine. Unaona? Sasa nyinyi wasanii tujitume. Mwache kutegemea watu, ati sijui unategemea huyu atakusaidia, ule atakusaidia. We uko na nini kwanza ya kuanzia hapo?
Hapo sasa tuko na nini? Tuanzie hapo. Wale ambao unaita promoters, managers, hao wanaingia kuvuna kenye wewe mwenyewe ushapanda tayari. Kimeanza hata kukomaa ndio wanaingia kuvuna. Sasa wewe unaanza kukomaa bado uko na wasiwasi, oh, sijui kipaji changu, oh, kinahitaji nishikwe mkono. Tayari ushajishika mkono. Tena nini ambacho unatafuta? Si uendelee sasa tu. Wewe jamaa ambaye usilalamike baadaye. In fact kuna wasanii wengi wamelia sana hii kita kutafuta. Amepata promoter, lakini kitenye ako nayo ni gari na nyumba penye analala na chakula. Lakini maendeleo hakuna kwa sababu promoter anachukua almost 80%, yeye anabakisha 20. Na jamaa anafaidika kwa wewe ulianza from scratch, jamaa akakupata umefika mahali na anakuja kuvuna maradufu kukuliko. Asanteni sana wale ambao mnafuatilia na mfanye hivi, msifuatilie tu, naomba msubscribe, naomba mlike, naomba mcomment, muulize swali, swali atajibu mwenyewe, atakuwa anafuatilia comments na atajibu maswali. Na pia share kwa marafiki, kwa sababu tunataka tukue kubwa sana katika nchi hii ya Kenya, pia mataifa mengine, tukue TV ambayo inafikia kila mtu, uwe shambani, uwe kwa samaki pale, ukivua samaki baharini, tutakufikia. Tutakuwa tunakujulisha kila kitu ambacho hujaiona. Mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Safi sana. Tuko na Shaddy Maa. Shaddy Maa before ajiite Shaddy Maa alikuwa na jina tofauti. Hiyo jina wewe nini ilikupatia ukabadilisha jina?
Okay, hapo awali nilikuwa najiita Madi Crazy. Lakini mafans wakaniambia, wewe unajiita Madi Crazy na unaimba nyimbo za Injili.
Yes.
Hii jina huoni kama ita interfere na career yako ya music? Nikasema kweli hii inaweza interfere. Hapo Madi Crazy nilijiita wakati nilikuwa naimba zile nyimbo za kidunia.
Ile nyimbo zingine zile.
Nilikuwanga nikipanda kwa stage napiga mistari zingine, yani
Moto moto.
mistari zingine mpaka watu wanasema huyu jamaa ni crazy. Si kwanga naogopa, nilikuwanga naongea takataka yote.
Mbona imefika?
Bora message imefika. Sasa mwenye anataka kusikia hiyo message asikie, mwenye hataki awache.
Achuje.
So ndio watu wakaniambia hapana, hii ita interfere na gospel music.
Na
Chenye ufanye, jaribu kuangalia hiyo jina. Kweli hata mimi nikakaa chini nikaangalia, hapana, hata kama watu wananijua na Madi Crazy, wacha nibadilishe jina.
Yes.
Wenye watapotea wapotee, Na wenye watakubali nimebadilisha jina watanirudia tu kama mafans.
Mhm. Mm.
Na kweli nilibadilisha jina nikajiita Shaddy Maa. Shadi ni jina langu la kawaida.
Mm.
Ma ni jina la mzazi wangu.
Mm.
So nilikatakata
Mm. Peace, peace.
nikaweka pamoja nikajiita Shaddy Maa.
Mhm.
Mi naitwa Shadrack. Halafu nikakuja nikakata jina la mzazi wangu nikaongeza ikawa Ma.
Mhm. Mm. Mm.
So nikaweka pamoja nikaitwa Shaddy Maa.
Mhm.
Nikasema wacha hiyo ifanye. Na kweli watu walipokea vizuri, nikafungua accounts zangu na watu wakapokea vizuri, na mpaka saizi niko na mafans.
Na kweli. Mm. Mhm. Mm. Na safari inaendelea na hiyo jina imekubalika kabisa.
Hiyo jina sahii imekubalika vizuri sana.
Mm.
Imekubalika vizuri.
Mhm.
Hala nashukuru Mwenyezi Mungu. Labda ilikuwa mpango ya Mungu tu.
Mm.
Nibadilishe jina, nibadilishe kila kitu.
Mhm. Na maybe sasa hapa katika kuna faida yote ambayo umewahi pata kwa muziki?
Faida zipo, faida zipo.
Mhm. Yes.
Faida ya kwanza ni heshima.
Mm. Mhm.
Faida ya pili ni Mungu kukupatia nafasi yake.
Mm. Ndio.
Unajua Mungu akikupa nafasi yake, at least wewe pia unaweza ongea, Mungu akae chini akusikize.
Mm. Mhm.
Ni kitu moja kubwa sana kwa maisha.
Mm.
Si rahisi.
Ndio.
Si rahisi Mungu akusikize, kwani we ni nani?
Mm. Ya kweli.
Lakini Mungu wakati unaongea naye na anakusikiza, anasikia chenye unasema, ni privilege moja kubwa sana.
Mm. Aha.
Mimi nikisema hivyo, kuna vitu mingi nimeongea na Mungu
Mm. Mm. Na akajibu.
na akajibu.
Yes.
Mi hapo before nilikuwanga naongea na Mungu ajibu, naongea na Mungu ajibu, mpaka nashangaa.
Mm.
Na watu wengine wakitoa ushuhuda wanasema ai, Mungu amenifanyia hivi, ilikuwa tu miezi 2 nikafanya hivi na hivi na hivi, Mungu akajibu.
Mhm. Mm.
Mimi hiyo nilikuwanga naionea tu kwa view sasa. Mimi sikuwanga nasikia. Mpaka nilikuwa nashangaa Mungu anajibungu watu waje.
Mm.
Lakini hakika Mungu kuna venye amenijibu kwa viwango tofauti tofauti.
Mhm.
Hata kufika hapa tu, hapa penye unanihojia hapa, hii ni mkono tu wa Mungu.
Mm. Yes. Haraka sana.
Hii ni mkono wa Mungu, si kitu rahisi.
Mm.
Wangapi wako huku nje wanatamani kufika hapa?
Na kweli ni wengi. Mhm.
So ni Mwenyezi Mungu tu kwa kila kitu ambacho niko nafanya, mkono wa Baba ndo umenishika hivi.
Mm. Mhm. Yes. Aha. Hizo ni benefits ambazo amepata katika muziki. Na pia katika muziki tukose zile tunaita changamoto. Changamoto ambazo wewe umeona kabisa ukasema hii naye imenilemea kabisa.
Changamoto ni fedha.
Mhm.
Fedha zimekuwa changamoto kidogo, lakini licha ya hayo bado tena huyu Mungu ukimtazamia anakuepusha na hiyo vitu, anakusaidia unainuka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo fedha hiyo bado Mungu tu amenishikilia mkono.
Mhm. Yes.
Kuna watu wananiproducia mangoma.
Mm.
Yaani hata ukiona kitu yenye nawapea, hata si kitu yenye msanii inafaa peane.
Mm.
Lakini unapata mtu amekubali tu, anabambika tu na vibe yako, anasema hapana, hii kitu lazima tu produce.
Mm. Mm.
Namwambia bwana, ai bwana, sina do nini nini nini, hii kitu tu hata ukiletanga tu 200 200, wewe leta tu, lakini hii kitu bwana, venye imefika kwa masikio yangu kwa hii studio, hii kitu hatuiwachi, hii kitu lazima tu produce.
Mapato hakuna. Mm. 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 Mhm. Mm.
Hizo ndio mafavor zenye nimekuwa napata.
Mhm.
Si ati mimi niko na pesa ati nimerekodi nini nini cash.
Mm.
Hapana, ni favor tu hizo, na ndoto wako kidogo, tunasukuma muziki hivyo hivyo tu, mpaka venye nimefika hapa ambapo niko narudia tena nikisema hii ni sauti na
Mhm. Mm. Yes. Mhm.